Yes, bwana mtazamaji wa Truth Media, ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2023. Ni masaa machache yamebaki kuelekea kuitazama ile fainali ya watoto wa Kariakoo, derby ya Kariakoo ambayo inachezeka Mkwakwani jijini Tanga. Nimekutana na mmoja kati ya mashabiki hapa. Huyu ni shabiki wa Yanga, maana yake nimezunguka sana kuwatafuta mashabiki wa Yanga na hatimaye nimempata wa kwanza. Brother, inakuwaje?
Eh bwana, shwari, habari za Tanga si?
Ah, salama sana kama kawaida.
Ya, karibu sana.
Shukran, shukran sana. Tukuite nani brother?
Mimi naitwa Frank, maarufu jina la umaarufu naitwa Frank Yanga.
Frank Yanga. Bwana Frank Yanga, siku ya leo inachezeka fainali ya ngao ya jamii. Simba dhidi ya Yanga. Unahisi hebu zungumzia kidogo. Unahisi Simba atatoboa leo dhidi yenu?
Ah, ni mchezo mgumu kwa sababu huu ni mchezo wa dabi. Mchezo wa dabi una mambo mengi of course, kwa sababu timu zinafahamiana, zinajuana. Ah, mimi niupe heshima tu mchezo kwa sababu ya udabi yake, lakini tukifocus kwenye kikosi, Yanga tuko vizuri kwenye kikosi chetu kwa sababu mchezo wa kwanza tumeonyesha mchezo mzuri. Of course mchezo wa wenzetu, mchezo wao wamecheza mchezo ule wa mchezo wa Osman Bey. Osman Bey ni mchezo wa mapanga. Hao ndio waliocheza, lakini sisi tulionyesha soka maridadi kiasi kwamba hata mpinzani wetu ambaye tulikuwa tunacheza naye Azam FC alikubali. Hakuna shabiki wa Azam ambaye alikiri kwamba timu yao imeonewa. Lakini tukiangalia mchezo wa wenzetu ambao tunaenda kucheza nao, kila shabiki wa Singida alilalamika kwamba ameonewa, ameibiwa, na hiyo ndio inakwenda kuamua huu mchezo, kwa sababu kama mwamuzi atakuwa mzuri, ataamua kuchezesha sheria zile zenyewe husika. Maana yake mchezo tunakwenda kuteka kabisa, kwa sababu nia tunao, uwezo tunao na nguvu tunayo.
Naam. Ukitazama kile kikosi ambacho Yanga amecheza siku ya kwanza kabisa dhidi ya Azam FC, ukiwa yani ungevaa nafasi ya kocha, labda kile kikosi cha kwanza dakika 45 za mwanzo unahisi ungerekebisha sehemu gani? Na leo unataka parekebike sehemu gani?
Nikiingia sana kwenye upande wa mwalimu nitakuwa mimi nimekosea, ila kwa mimi kama shabiki nilichokiona kwenye mechi ile ya Azam na Yanga, si ndio hiyo unaulizia?
Naam. Ndio.
Mechi ya Yanga na Azam, of course Yanga imesajili wachezaji kadhaa, Azam nayo imekusanya wachezaji kadhaa. Tofautisha hapo. Yanga imesajili wachezaji kadhaa, Azam nayo imekusanya wachezaji kadhaa. Unajua kutofautisha kusajili na kukusanya. Kwa hiyo lazima tulikuwa tunapimana ubavu, mchezaji huyu ana staili gani. Ukiangalia mechi yetu na Azam, tulikuwa tuna mechi ya kirafiki pale uwanja wa Azam Complex. Maana yake kwamba kocha wetu kagundua kwamba hii mechi tunaenda kucheza na Azam, maana yake kwamba hii mechi kaiua, maana yake kwamba hili yule adui asipate mbinu za kufanyaje, za kututambua. Na ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza tulisomana. Baada ya mwalimu wetu kusoma kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumeenda kuimaliza mechi. Huyo ndio mwalimu wa sababu ambaye ana uhakika. Ili ufanye vizuri lazima umsome mpinzani wako. Na ukishamsoma mpinzani wako ukaenda kumaliza hiyo mechi, maana yake kwamba wewe katika ligi hiyo lazima uchukue mwalimu bora. Mimi kwa mpaka sasa hivi naweza nikasema mpaka sasa hivi mwalimu bora ni mwalimu wangu, kwa sababu kasoma mpinzani na akajua njia yake ikoje.
Bwana, tukizungumzia tena katika ile siku ya kwanza Azam Yanga dhidi ya Azam. Azam ni moja kati ya timu ambayo kila ikikutana na Simba, Simba anakuwa pata nishike, yani Azam anampigaga Simba. Yani kila anapokutana au ampige au amsumbue sana. Unahisi ni sababu gani ambazo zilisababisha, au wewe umekuwa ukitazama game mara nyingi sana, unahisi Yanga mnaizidi wapi Azam mpaka mkikutana na Azam mnamchapa, lakini Simba akikutana na Azam inakuwa vigumu kutoboa?
Kwanza ni quality ya kikosi.
Yeah.
Mpira wa miguu unaongozwa sana, yani ili uwe bora sana au ufahamike sana, lazima timu yako iwe ya kiwango cha juu. Kiwango cha juu tunazungumzia hata mashabiki pia. Unajua Azam ina mashabiki 12. Ukijumlisha na wale 18 ambao wanatoka upande wa Simba wanakuwa 30. Sawa eh? Jumlisha na hawa 10 sasa wa Coast ni 40. Yanga ina mashabiki karibia milioni 60 hapa Tanzania. Maana yake kwamba kwa kukompea tu tayari hiyo mechi tunakwenda kuimaliza. Jambo lingine la pili ni kwamba Azam FC ni timu ya 2013. Huwezi kuilinganisha na timu ya 1935. Ya maana yake kwamba hata miguuni hawafiki. Hiyo ukilinganisha hiyo jambo ni sasa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo sasa kikuhalisia Yanga na Azam, Yanga ni kubwa kuliko Azam. Na ndio maana ukiangalia sasa mpaka sasa hivi tumeshamfunga Azam mara nyingi na Simba tumemfunga mara nyingi. Hawa ni mtu na shoga yake. Maanake kwamba kumpa adhabu Simba kwa kumfunga mara nyingi na kumpa Azam adhabu ya kumfunga mara nyingi, una compare tu kwamba hapo hao wote ni mai wangu au mai wangu. Maanake kwamba hata Mechi ya Singida tulimuomba Singida tuachie mai wetu, ametuachia mai wetu. Niwaambie tu mashabiki wa Yanga leo mpira utakuwa mzuri, tukutane hapo CCM Kirumba. Nani Mkwakwani.
Kwa kumalizia kabisa, wakati wa sajili zinafanyika 23 24, kumuona mtani wako wa jadi Simba amefanya zile sajili. Hivi ni unahisi ni mchezaji gani ambaye kabla ya kuingia uwanjani wala na kabla ya kuona performance ya game yake yoyote alikuwa tishio kwako, na game zimefanyika unaona hamna kitu hapa?
Mchezaji ambaye huwa anamhofia sana akichezwa ni kuna mtu mmoja anaitwa Kapama. Huyo Kapama akicheza mimi kweli mimi nakuaga na hofu sana. Hao wengine ni wa kawaida kwa sababu ukiangalia mpaka timu inakwenda kusajili wachezaji wengi, maanake misimu miwili au mitatu haijafanya vizuri. Na ndio maana ukiangalia Simba imezoa wachezaji wengi sana. Unashangaa namba 1 kwa watu 9, namba nyingine kwa watu 6. Sisi hatujafanya hivyo. Tunamtoa Juma Shabani anaweka mtu mmoja anaitwa Yao. Unamtoa mtu mwingine unaweka, yani unasajili kutokana na mapendekezo ya mwalimu kwamba nafasi hii kunahitaji mtu, nafasi hii kunahitaji mtu. Wewe angalia tu mechi ya kirafiki Yanga alicheza na Kaizer. Yanga kipindi cha kwanza ametoa kikosi kizima chote, kimekuja kikosi kingine. Simba wakicheza na wao na timu yao sijui ya huko Zambia. Manake timu yao hiyo hiyo ndio hiyo hiyo ambayo imemaliza mchezo mpaka mwisho. Manake kwamba ukiangalia full squad ya kikosi cha Yanga na full squad ya kikosi cha Simba, tayari tunajua ligi hii tunaenda kuibomolea wapi. Manake kitakachowasaidia Simba au ni kuweka mpira kwa pani tu kwa leo mpaka dakika ya labda ya 40 hivi mpira wao wameweka kwa pani kama kipindi cha miaka ile ya nyuma. Hao kama Azam juzi wangeweza kugundua ile mbinu yao walienda kucheza kule Tunisia, kwamba dakika labda kipindi cha kwanza wameweka mpira kwa pani wasingefungwa zile goli mbili. Kama unakumbuka Azam kule alikuwa ashakufa goli mbili, akaweka mpira kwa pani akaondoka. Sasa kilichomsaidia hapa akukumbuka ile mbinu. Unajua ukikumbuka mbinu zako hata za kutafutaji inakusaidia sana kwenye maisha.
Naam kabisa. Bwana, mmalizie msema na mshabiki wa Yanga ambaye anakutazama sasa hivi mali tukuelekea mtanange ya Simba dhidi ya Azam tarehe 13 mwezi wa 8 2023, dabi ya Kariakoo inachezeka Mkwakwani jijini Tanga. Malizia na mwezi anakutazama hapo.
Mshabiki wa Yanga usiku wa deni ukawii, karibu sana. Sisi bwana, mechi ya mwisho kati ya Simba na Yanga tulifungwa mechi ya ligi. Timu kubwa kufungwa mara mbili ni aibu. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Yanga, karibuni leo Mkwakwani hapa. Tunamshona mtu, tunapiga sehemu yenyewe.
Haina noma bwana, shukrani sana. Bwana, on the mic mimi naitwa M to the X, behind the camera naitwa Abelito Mnyande.